Kwa mchezo lakini pole kwa mchezo. Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Haistahili kunipa pole kwa sababu mimi na imani wale ingia kwenye boxing wote wanajua ngumi. Wanajua mimi nitakufanya nini. Mimi nasikia mtu nampiga, nanyimwa. Umeona? Nanyimwa kwa sababu ya chuki zao binafsi. Umaskini wao ndio wanafanya wananyima mimi. Lakini nafikiri hata kama wewe unafuatilia ngumi, umeona mchezo uliocheza. Kwanza mimi na yeye tuko tofauti. Mimi nacheza school boxing. Yeye anacheza na kurupuka, yeye anatoa ngumi huku. Unambaje ushindi? Ni maana najua majaji wetu wanaendekeza sana njaa. Mtu akija kuja akiwapa laki pale, basi haki yako unanyimwa. Na mimi sishangai kwa sababu ukifuatilia mimi unaonewa sana. Mimi nimepigana na Karim Mandonga. Mechi hadi leo haijaingia box rank. Nimepigana na mtoto mmoja Gongo la Mboto, nimempiga KO. Mechi haijaingizwa kwa box rank. Lakini angalia mechi hii. Wamempa mtu kesho ingia box rank, mechi ishaingizwa. Yaani wanajaribu kunifinya. Lakini mimi viongozi wa ngumi, hii mechi haiko fair.
Wakina nani hao?
Chuki zao tu binafsi. Kwa sababu uwezo uliokuwa nao mimi wanajua kabisa uwezo niliokuwa nao mimi mkubwa. Kama wataweza kunipa ushindi, hao mabondia wao wakubwa wanaotegemea, mimi naweza nikacheza nao na nikawakalisha. Kwa hiyo hawataki nifikie malengo yangu.
Shabani, wakati unacheza wadau wanasema fitness yako sio nzuri, pumzi inawahi kukata, kuna muda mikono inaruka mepesi.
Nisangemaliza raundi. Mimi nimetrain na nimetrain kupigana. Huyu bondia anacheza nani? Bondia ana nguvu sana. Lazima ucheze naye kwa uoga, kama utaingia ovyo ovyo, anaweza kupiga punch moja pale, kanipiga punch kidogo nikaanguka.
Sio kwa sababu umri umeenda.
Na ndio maana nilivyonyanyuka nikabidi nimsome bondia kwamba huyu bondia nataka nimpige hivi. Na kweli nimempiga, lakini ushindi nimenyimwa. Mimi na imani watu wote wale ingia ndani wanajua ngumi, wanajua mimi nimeshinda, lakini kwa chuki zao binafsi wameamua kuninyima. It's not fair, haiko sawa.
Kwa mashabiki zako, maana umeshika ulingoni lakini bado wakawa na matumaini kwa upande wako licha ya kupoteza pambano.
Ni kwa kuwa nimecheza vizuri. Ukicheza vizuri unaonekana. Ukishinda mashabiki wanajua ukashinda.
Kwa hawajaumia.
Kama mimi unaona nimeshuka ulingoni, lakini mashabiki wote wanashangilia. Wanajua nimefanya vizuri. Mara ngapi napigana, napoteza pambano, mashabiki wanyanyuki wakashangilia. Lakini leo umeona ukumbi mzima unanyanyuka wanashangilia.
Sasa ikiendelea kuwa hivi, kwa maana Shabani Kaoneka ataweza tusimuone tena katika mchezo wa ngumi.
Kinachofuata sasa ni kushuka kupigana nao. Nao wamecheza ngumi, wanajua uchungu wa ngumi. Kama mechi nyingine nacheza na mambo kama haya, mimi nikishuka naanza kupigana na wao kwanza. Bora wanifungie kabisa nisicheze ngumi kuliko mambo wanaoniletea, mambo ya kisenge.
Kwa nini labda anasema hivyo?
Meneja, tumemsikia Kaoneka analalamika kuona kwamba hakufanyiwa fair. Kuna nini la kuzungumza?
Mimi naweza nikasema kwamba mashabiki ndio watu ambao wanaweza kuamua, kwa sababu pambano limeangaliwa toka mwanzo mpaka mwisho. Tukiongea sana tunaonekana kama tunajitetea. Kama haki haikutendeka inajulikana. Mimi labda naweza nikasema kwamba sisi tunafanya mazoezi, tulifanya mazoezi, tumepambana, Shabani amepambana kwa sehemu yake. Kwa hiyo mashabiki ndio tuache waamue. Mambo mengine sio. Yeah.
Nyinyi kama viongozi, hili la Shabani Kaoneka kuonekana kama anaonewa, anapambana lakini rekodi zake haziingizwi, unalizungumziaje?
Mapambano ni mengi yanakuja, sio hili tu. Sisi ni kuendelea kumpa support ya kutosha ili aendelee kufanya vizuri kwenye mapambano yajayo.
Nategemea rematch ya mchezo huu.
Yes, ikiwezekana, kwa sababu ikiwezekana ili tuonyeshe kama sisi ni nani.
Shukrani meneja.
Yeah, asante sana.
Umecheza na bondia mzoefu, bondia ambaye Tanzania inamfahamu, ramani ya ngumi ya Tanzania inamjua kwa kiasi kikubwa. Imekuwa furaha kiasi gani kushinda pambano hili dhidi ya Shabani Kaoneka?
Amina sana blaza. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa kibali cha kufanya hii kazi leo. Mimi na train katika gym ya uwanja wa Kivita kwa kocha Kwame Nkrumah. Tuko na Kapteni Idi Baba. Wazee Nizamu Alitolu, tuko na Baba Idi Bonge hapo. Sisi kwetu hatuogopi bondia mkubwa wala nini. Tunachofanya ni kazi. Hatuogopi bondia mkubwa wala nini. Ukisikia mbombo ngafu Kyela Mbeya, ndo sisi tuko uwanja wa Kivita pale. Manzese stand up. Nawashukuru pia ndugu zangu kutoka Terminal Mbezi Utawala, wamenisupport vya kutosha. Nawashukuru ndugu zangu kutoka Datoni, wamenisupport vya kutosha. Mburahati, Manzese, tuko pamoja ndugu zangu. Temboni Utawala, tuko pamoja ndugu zangu. Oa wana Mbezi wenzangu nawashukuru sana. Vitendo zidi ya maneno. Yeah. Kama anadai ameolewa kama vipi turudiane pale.
Amesema umenunua mchezo.
Mimi niko fiti.
Umenunua mchezo amesema.
Muiteni twende ulingo ule pale unaongea kama nilivyoongea jana. Yes boss. Mimi kama mnavyoambia, kama nilivyowaambia jana kwamba mimi nimekuja kutafuta maisha.
Isaac, ulifanikiwa kumwangusha Shabani, lakini isivyo bahati hujapata KO.
Yes boss. Na
Shida ilikuwa nini?
nini brother?
Umefanikiwa kumwangusha Shabani lakini hujapata KO.
Kwa hilo kwanza naweza nikasema uzoefu, yani akili ilikuwa bado. Uwezo ninao.
Moyo ninao, mazoezi nafanya, ile ilikuwa bado akili. Nimekutana na ndugu zangu Kwame Nkrumah, Idi Baba Mohamed, Ali Tolu, ndugu zangu wote wa Kivita, Black Mamba, Segu. Tunafanya kazi, vitendo zidi ya maneno, hatuongei ongei. Wache watambe mitandaoni, waongee sana, ila wakitupa kazi sisi tunafanya kazi.
Kwa
Embombo ngafu.
unadhani huu ndo mwanzo mzuri katika safari yako ya boxing?
Kwa kila vikongeta, kumbea, mbombo ngafu ndipo ni mwanenu ngombe mbombo. Tuko pamoja sana. Amina blaza. Mungu pamoja nasi. Amina sana. Rest in peace, saluti.